Okay. Mimi majina yangu naitwa Bethel Zablon Erasto, ni katibu wa CHADEMA kata ya Mwakibete, na napenda kuzungumza kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ulioko mbele yetu unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Uchaguzi huu ni uchaguzi mwenye ushindani mkubwa sana, na kwa maana hiyo, kama tunavyojua kwamba uchaguzi uliopita wa 2019 ni uchaguzi ulioharibiwa sana na Chama cha Mapinduzi kwa kutumia mipango ya uovu kabisa. Sasa kwa uchaguzi huu tuko makini, chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa sababu tumeona namna gani matokeo mabaya ambayo yametokana na uchaguzi uliopita ambavyo yamesababisha wananchi kukosa uwakilishi, lakini pia kuongozwa na watu ambao hatukuwachagua. Na kama ambavyo tunajua kwamba chaguo la wengi ni chaguo la Mungu. Kwa hiyo maana yake viongozi walioko madarakani na ambao wanamaliza muda wao hawakuwa chaguo la wengi, hivyo hawakuwa chaguo la Mungu. Kwa maana hiyo ni wazi kuwa tumeongozwa na watu ambao hawana baraka, ambao kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni viongozi ambao wamefitinika, viongozi ambao tunaweza kusema kinyume cha baraka maana yake ni laana. Kwa maana hiyo ni viongozi ambao wamebeba laana, ingawa pamoja na hayo wao wanafikiri kwamba wanaongoza watu. Kwa hiyo hawana kibali cha watu. Kwa sababu hiyo sasa sisi kwa mwaka huu tumejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba tunasababisha ushindani mkubwa, na lengo kubwa kabisa tunafahamu wazi kabisa tunapoingia kwenye ushindani kwa uchaguzi wa mwaka huu tunakwenda kushinda mitaa mingi katika nchi hii, hususan kata yangu ambayo ni kata ya Mwakibete. Ni wazi kabisa kuna mitaa saba ambayo kuna mtaa wa Viwandani, kuna mtaa wa Mosi, kuna mtaa wa Ivumwe, kuna mtaa wa Shewa, kuna mtaa wa Nyibuko na mtaa wa Itongwe. Katika mitaa yote hii mwaka 2014 tulipofanya uchaguzi wa mara ya mwisho ulioshirikisha wananchi, ule uchaguzi tulichukua mitaa yote, wenye viti na wajumbe. Kwa hiyo hata sasa tuna hakika kabisa tunakwenda kuchukua mitaa yote saba kwa kishindo kabisa, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo, vijana wenye kushiriki uchaguzi tunao, watu wazima wenye kushiriki uchaguzi.
Kwenye kata zote 36 waende wakachague viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kuwatetea kuanzia kwenye serikali za mitaa mpaka halmashauri. Sasa hili ndio jambo ambalo tunalo sisi, ndio maana tunasema kwamba tumefanya hamasa nzuri na tunaamini kabisa kwamba Watanzania wamelipokea kwa maelezo ambayo tumekuwa tunawapa na kubadilishana nao mawazo, kwa sababu katika vikao vyetu huwa hatukai sisi kama chama, tunakaa na wananchi pia ambao ndio tunawahamasisha kwenda kufanya maamuzi ambayo tunakwenda kuwaondoa hawa waliopita bila kupingwa. Moja, tumewahamasisha kwenye daftari la kudumu la makazi, daftari la makazi ambalo linawapa access ya wale ya wao kwenda kuchagua mwenyekiti na wajumbe wao. Wao katika kulipokea hilo, tunaamini wamelipokea vizuri kwa maelezo ambayo tumekuwa tunawapa na yale ambao wameyaona ya hawa watangulizi wetu ambao walipita bila kupingwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tulichokifanya na wanachokwenda kukifanya Watanzania ni kile ambacho kila mtu anaona kina maumivu, hapaswi kukirudia tena. Tunakwenda kufanya kitu ambacho kiko tofauti sisi kama CHADEMA, na tunategemea hivyo kutoka kwa wananchi wetu kwamba wanaamini hilo, na kwa sababu ya maumivu waliyopata hawawezi kuyarudia makosa. Lakini katika hamasa zetu tumefanya, tumewaambia Watanzania, tumewaambia Wanambeya kwamba tutakwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi, tutakwenda kupiga kura, tutakwenda kulinda kura zetu. Maanake hapo kuna KK tatu. Hizo KK tatu tutazitumia vilivyo, wasije wakasema na wasije wakategemea kwamba tutakwenda kupiga kura alafu turudi majumbani. No, sisi viongozi wa chama na wagombea wetu na wapiga kura tutalinda kura zetu kwa sababu ni haki yetu na kura ni mali yetu. Sisi hatuwezi kuacha duka wazi wakati tunajua kabisa kwamba wezi wanaweza kaja kuingia na kutuibia.
Na tunafahamu kwamba CCM ni wezi siku zote katika maisha yao yote. Katika kipindi hiki cha siasa za vyama vingi, wao wamekuwa wakitegemea kuiba na kuwatumia polisi. Ingawa polisi tunawasema, lakini hawahusiki kwa sehemu kubwa sana. Polisi wanaohusika katika shughuli hizi za kuiba ni CCM wenyewe kupitia watendaji. Kwa hiyo tutakuwa nalo makini na tutalisimamia sisi kama viongozi, wagombea wenyewe, lakini pia na wapiga kura.
Kwa majina naitwa Pesi Mapunda, mimi ni katibu wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, na nipo kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusiana na swala la uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tunauendea, na ni kipindi ambacho ratiba tu kipindi cha uchaguzi, kwa sababu ratiba imeshatoka tangu miezi miwili iliyopita baada ya tangazo la waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa akisema kwamba sasa uchaguzi upo na utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Tunaingia katika uchaguzi huu tukiwa tunajua kwamba uwanja umeinama. Uwanja umeinama kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi, waliotunga sheria za uchaguzi na wadau wakubwa wa uchaguzi kwa maana ya halmashauri wote wako ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakwenda katika uchaguzi tukijua kabisa kwamba hakuna kitu hata kimoja ambacho kinatufeva sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kushiriki kwenye uchaguzi na tumejiandaa kushinda huu uchaguzi, tofauti na wenzetu ambao wamejiandaa kupora, wamejiandaa kuiba, wamejiandaa kuharibu. Sisi tunakwenda kuandaa wanachama wetu, tunakwenda kuandaa wapenzi wetu, na tunakwenda kuandaa wagombea wenye sifa ambao tunaamini kwamba watakiletea ushindi chama chetu. Kwa hiyo tunakwenda kushiriki uchaguzi huu na tumeshaanza hamasa. Tunapita katika kata, tunapita katika maeneo mbalimbali ya jimbo letu la Mbeya mjini kwa ajili ya kuhamasisha wadau kuweza kushiriki katika uchaguzi, lakini pia tunahamasisha vijana ambao ni wadau wakubwa zaidi katika masuala ya uchaguzi, kwa maana wao pia wajitokeze kwa wingi katika kushiriki. Washiriki kuanzia swala la kujiandikisha, lakini pia washiriki kugombea nafasi mbalimbali.